Nenda, nenda. Maisha magumu hapa. Nenda, nenda, nenda. Nenda begi lako. Nenda. Kama unataka kubaki, endelea kufanya kazi zetu. Nimekuleta mjini hapa uje kufanya kazi, unachagua kazi za kufanya. Hebu nendaga huko. Toka huwezi kazi, nenda. Na uende huko, hakuna kurudi hapa, maisha magumu. Kila mmoja anataka kufanya kazi. Upo? Acha kulia. Nenda, achana naye huyo. Hawezi kazi za mjini. Wewe vipi? Nendaga huko. Hapa sio kwako. Tafadhali bibi, nendaga huko kata.
Tafuta kwa bidii, usilale lale, Mungu siyo babako. Kitafuta tafuta kwa bidii. Bwana Kizamba.
Bwana Kizama.
Asante.
Nimeshukuru leo umenitembelea nyumbani kwangu.
Asante William.
Na
Mimi mpaka kuja hapa ni kwa sababu ya shida. Bwana, kilichonileta mimi hapa ni kazi.
Niko tayari kusikiliza.
Kama unavyojua vijana tuna changamoto sana. Mimi nafanya kazi yangu kama unavyojua ile kazi yangu ya mchanga, mahangaiko hapa na pale, kushoto kulia.
Ni kweli.
Mimi ni mke wangu ndio alikuwa anahitaji kazi, maana ni binti ambayo nimemchukua naishi naye.
Tayari una mke?
Si unajua mambo yetu vijana, vijana lazima tuwe na watu wetu.
Anataka kazi sasa.
Ndio maana amekuwa akinilalamikia siku na hadi siku kulingana na kazi yangu ya mchanga na kipato changu. Ameona bora yeye afanye kazi ili tuweze kupata 100 na 100 tukiweke na kwa 200.
Ana elimu gani?
Hapo kwenye elimu hana elimu.
Sawa. Mimi nitakusaidia hapo. Umekuwa una bahati kwa sababu kiukweli nafasi nyingi zimejaa. Ila kuna nafasi moja tu ya kupakia sabuni.
Kwa muonekano wake ana mpigaji wa kazi.
Anaweza kazi kweli.
Anaweza kufanya kazi. Anaamini kabisa, maana ameniambia nimtafutie kazi yoyote.
Ana nguvu, ana afya nzuri.
Kwa nguvu, afya ni vizuri.
Kwa hiyo anaweza.
Anaweza kufanya bila matatizo yote.
Kazi imepata.
Nashukuru sana.
Amepata. Sasa unapokaa wewe pale ile nyumba ya mbele, kuna binti moja jirani yenu anajulikana sana, anaitwa Somoko.
Samoko.
Samoko. Yule amlete kazini aje afanye kazi.
Sasa mimi huwaga namuonaga Samoko pale naenda na kurudi, anakwenda kurudi. Lakini sikujua kama anafanya kazi na wewe pamoja.
Lakini sasa anatakiwa aingie usiku. Uko tayari kumruhusu?
Mimi nafikiri hilo ni swala ambalo nitaweza nikajadiliana naye mambo yote yatakaa sawa. Sababu ananiambia anataka kazi aina yoyote. Mimi kwangu halina shaka, mimi nitamruhusu kwa moyo safi kabisa. Basi hilo halina shida.
Bila shaka.
Sasa hapa sasa hivi ni jukumu langu mimi kutoka hapa nije kwenye chimbo langu la mchanga, nipige mchanga, nikishaoga nibadilisha nguo naingia kwenye kitanda hivi. Kama sio mimi ndio namwambia habari zake.
Waweza. Mama anafanya kazi huko, na anafanya kazi. Utafanikiwa.
Mume wangu, vipi kuhusu ile kazi? Mimi nishachoka kukaa nyumbani.
Nimejaribu kufuatilia. Mungu amesaidia imepatikana.
Baby kweli? Hey. Mume wangu, ndio maana nakupendaga mwenzio.
Ulala. Imepatikana. Lakini ni kazi ya kupaka sabuni kwenye mabox. Kazi ya kiwanda, lakini shift yake ni usiku. Hilo tu ndio kwangu wasiwasi.
Mume wangu, hata kama ni usiku.
Fuata kazi. Najua kule kazini kuna wanaume ambao wana pesa zao. Najua kuna wanaume ambao wana ulimi mtamu zaidi yangu. Hivyo nakuomba fuata kilichokupeleka.
Usijali mume wangu, nakuahidi mimi nafuata kilichonipeleka. Najua nitakutana na vikwazo vingi sana, lakini itabidi nikubaliane na matokeo. Mimi nakuahidi.
Mimi nafikiri kwa sababu nilivyoongea na William aliniambia hata kesho naweza kuanza kazi.
Ehe. Shoga yangu, yaani umefika leo tu na umepiki maboksi 42. Hongera.
Shoga yangu, sikia ngwambie, nisingeweza kupanga maboksi yote kama yale, mengine nimesaidiwa.
Kuwa makini shoga yangu. Yaani hapa kiwandani wanajifanya kukusaidia tu, ila wanakuhitaji kimapenzi. Wakuchezea tu wakuache. Na ukiwakatalia shoga yangu, ndo chuki zinapoanza.
Tamuko, sikia nikwambie, mimi najielewa na ninajitambua na ninajua ni nini nafanya. Na isitoshe, Kizamba mimi nampenda sana. Sijiona mwanaume yoyote zaidi ya Kizamba.
Haya, sawa, kazi kwako.
Poa, kuna lingine?
Hamna.
Basi tuondoke.
Ah, sawa.
La la la. La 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 la. Tukipata tunalizika taratibu, oh my love, tutafika. Hata kama unasema unanipenda, nakupenda sana. Na hata kama tukipata kidogo ni chetu mimi na wewe. Waache maneno wange, bebe mimi nakupenda ni wewe. I love. Oh.
Nakola.
Hapa nataka ndo nifanye maandalizi hapa niweke mlenda. Si unajua? Niambie kazini vipi?
Mume wangu, kazi za usiku zinachosha sana. Nacheka.
Faima, mimi najua wewe ni mvivu sana. Sana, najua kama wewe ni mvivu. Lakini kwa kuwa ndo kazi ambayo tumeamua kusogesha maisha, mimi nafikiri kitu kikubwa sana ni uvumilivu. Kwenye hizi kazi usipokuwa na malengo, hautaweza kufanikiwa kipenzi. Nimejitoa sadaka kukubalia kufanya kazi za usiku. Sio kusema kwamba sikupendi na kupenda sana. Ila uwe mwaminifu. Umepaki box ngapi?
Yaani wewe acha, nimepaki box 82. Hapa nilipo nimechoka.
Halafu kazi unaniambia ni ngumu, taxi box 82. Hujasaidiwa?
Ah, nimepaki mwenyewe.
Unajua kazi ya kupaki sabuni ni kazi ngumu sana. Huwezi nidanganya kama umepaki box 82. Mimi nilikuwa na uwezo wa kupaki box 16, 20, 30 mwisho. Wewe hakika umepaki box 82. Haya, sawa. Lakini kazi ya usiku inahitaji moyo. Usinichiti tu.
Siwezi kukuchiti kwa sababu nakupenda sana.
Nimeenda gengeni kutafuta dagaa lakini sijapata. Kama unavyoona hapa napika mlenda. Mwenzangu ulizike tu na hali. Mchanga kwenyewe kule umepelekwa na maji. Mmoja kidogo sasa kama ni tamu.
Jaza kijiko.
Sijaze kijiko ilione. Muonja hapo ni ya moto.
Sikia ngwambie. Basi ngoja mimi nikabadili nguo alafu bado nikazafuria ugali. Nitakuja kusonga mimi.
Wewe tena kuna vyombo vya jana hapo.
Nitaviosha, nitafanyaje?
Utaniua. Waache maneno wange. Bebe mimi nakupenda ni wewe.
Niko leo kwenu hapa Uswahilini. Kuna siku moja tulipita na hii njia kwenye kona hapo. Nimekaa hapa. Njoo mara moja. Sawa, subiri.
Hivi Samoko una akili kweli? Sasa nakwambiaje? Nenda kamwambia bosi William, mimi hizi hela sijui ni bahasha ndo zawadi aliyokupa niletee mimi. Mwambie sizitaki.
Hivyo una akili wewe? Au unapenda kila siku unakula mlenda dagaa mpaka unachubuka mdomo?
Sikia nikwambie, hata kama tunakula mlenda dagaa, vitu vyote tunakula vieleweki, lakini mimi na Kizambo siwezi nikamwacha afu nampenda. Ndio maisha niliyochagua.
Unakataa pesa? Hey. Jamani. Hela zote hizi jamani, anakataa hela. Bana mbona nang'ani bahati jamaa? Yaani ninazipata mimi hizi. Eti nampenda. Unajua kupenda yule.
Umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Ushindi wako, ushindi wangu, ushindi wangu, ushindi wako. Hata leo hapa nina furaha, nategemea kupata majibu mazuri kwenye ile kazi niliyokupa. Niko tayari kwa majibu. Nini sasa?
Imeshindikana.
Acha utani bwana. Kitu gani kishindikana? Tatizo nini sasa?
Kasema anampenda sana mtu wake, alafu wanapendana sana.
Anampenda mtu wake, si ndio? Ndio majibu yake.
Eh, anampenda.
Nisikilize, nisikilize. Hata mimi atanipenda pia. Huo mzigo kanao wa kwako. Kazi nayokupa mimi, ukiweza nitakuongezea zaidi ya hii. Naomba nichukulie unyayo wake, nywele zake, na ukipata nguo yake ya ndani, alafu mengine niachie mimi. Akishindikani kitu, ni jambo dogo sana, mtoto mdogo sana yule. Kazi kwako.
Jamani. Kwa hela johe yangu. Bahati jao kwangu lulute. Jamani, kwani ngululute langu na mwaka nimejipata juu. Nikamini.
Bado tuna maisha magumu sana, lakini si sababu ya sisi kukata tamaa, inatakiwa tuendelee kupigana. Unajua kuna muda nikiwa na kufikiria we mwanamke siishi hamu, yaani muda wote natamani kwamba niwe nakuona, tunawasikiliza sauti yako. Unajua nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia mume wangu.
Nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu.
Niambie mume wangu.
Yaani wewe ni sawasawa na ua ambalo muda wote nahitaji sana niweze kulimwagilia. Leo tulikuwa tunauza mchanga na kitiba. Nimepata kiasi kidogo sana cha pesa mpenzi. Leo nilisha limemwaga. Dirisha leo limemwaga.
Mume wangu umejitahidi. 30,000. Leo nimepata hela kazini. Ngoja nikuoneshe. Mwana. Mwana. Hizi ndo nimepokea mume wangu.
Ni shilingi ngapi hiyo?
60,000.
Hongera sana. Kujumlisha na 30,000 inakuwa ni ngapi?
Asante. 90 mume wangu.
Na wazo.
Unaonaje hizi hela tukafungua genge?
Yeah, wazo ni zuri, lakini inatakiwa pia tununue kiwanja.
Oi, sasa mume wangu na wewe na hela gani kununua kiwanja hizi 90,000?
Hela ndefu hii.
Hivi mume wangu nakumbuka tuliishiwa kabisa hela hapa ndani. Si unakumbuka?
Baba, nakumbuka kama ile siku ambayo nilikuta tumeibiwa kule mchanga na rudi afu ndani kuna jelo. Sina imani kama leo ndo tunazipata hizi.
Naomba nizibusu.
Wow. Hebu amka kwanza, hebu amka.
Mimi nitakuwa na nguvu.
Mimi nataka niwe naoga.
Mimi sitaki. Nataka nizime.
Hebu niandalie maji mimi nioge. Niandalie maji nioge.
Mimi nasikia joto.
Samoko. Karibu.
Asante.
Hapa nyumbani kwangu.
Nimepaona ni pazuri sana.
Unapenda?
Nimependa.
Leo mimi nina furaha sana. Najua kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa kabisa.
Kweli?
Kweli.
Umefanikiwa?
Nimefanikiwa, kwani nishindwe? Sasa tusichelewe sana isije.
Una uhakika vya kwake?
Vya kwake kabisa.
Kabisa.
Hata kwa nilichokosea.
Kweli?
Kweli.
Sawa.
Lakini sasa hivyo vitu vitakusaidia nini?
Dunia ina mambo mengi sana. Wewe huwezi kujua kila kitu. Na kazi yako imekwisha.
Sawa, mimi nishamaliza.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa, siku nyingine.
Ukikuhitaji utakuja hapa tena.
Faima, naona kweli kumepooza. Uko wapi Faima?
Faima ameondoka hapa nyumbani na tumegombana sana.
Ameondoka? Inawezekana vipi Faima kuondoka katika eneo hili wakati ulishamtafutia kazi?
Nachokifikiria labda kwa sababu ya umaskini nilionao.
Na hili swala nilikwambia toka siku ya kwanza, yule sio levo yako, masikini, huwezi ukaukwaa kwa warembo ndugu yangu. Kazi zako nazijua mimi. Kizamba, we taipu zako ukizitaka niambie mimi nitakupeleka bwana Kizamba. Da, kwa kuwa tayari ameshaondoka, basi kubali ndugu yangu, mawazo hayo yatakupa msongo, vidonda vya tumbo. Umenielewa Kizamba? Huyo ndugu yangu achana naye, atakuvuruga kabisa kwenye maisha yako.
Mimi ningefikiri kwamba ungekuwa na busara ukaniambia kwamba tujue jinsi gani ya kumrudia, tujue jinsi gani ya kumrudisha awe karibu yangu, na sio kuniambia kwamba nikitaka mwanamke unitafutie. Sio, unanielewa vizuri? Akili yangu, mawazo yangu yote yapo kwa Faima. Na hivi hapa tu karibuni amekuja Samoko kuniambia kwamba Faima anatoka na William.
Nani? Lili jamaa linajifanya libosi. Sasa yule jamaa kulishinda hatuwezi. Sisi pesa hatuna. Lile dawa yake kuwa moja tu ndugu yangu. Twende kule kule nyumbani kwake, tutimbe pale pale nyumbani kwake bwana William, tumwambie amrudishe Faima. Tukiingia ndani atatuambia tumeiba japo kaflati au kativi kachogo. Sisi hela tutapata wapi ya kumlipa kwa kativi kake? Tutakaa nje tuangalie atatusingizia tumeiba nini au maua.
Sisi hatuna pesa. Anaweza akasema kitu chochote kile na sisi maisha yetu yote akaisha gerezani.
Hakuna unyonge. Kesho asubuhi na mapema twende tukamkomeshe. Kwa nini tusiweze? Ingawa na mipesa yake, lakini tukifika pale tunamrusha kindumbwendumbwe yule mwenyewe mpaka aongee yule, atakubali tu. Umenielewa? Hao watu mimi nawajua vizuri, hao wanategemea vipesa vyao kwa ajili ya kuwakomesha wachimba mchanga na watu maskini. Sasa wao sio wanatumia pesa, sisi tunatumia msuli. Umesikia bwana Kizamba?
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea zangu sokoni hapo mara moja, ndugu yangu. Sasa wacha nikuache niende nikanunue mavitu yangu, songote msosi, tujue jinsi ya kuishi ndugu yangu. Furahi tu ndugu yangu.
Kuna muda mwingine una akili. Huwaga nafurahi sometimes pale akili yako ikiwa ina search network. Basi sawa.
Basi hamna shida, mimi ngoja nielekee zangu sokoni hapo mara moja.
Miwili tukabadilika. Na sijajua kwamba labda ni kazi ambayo ndio imempelekea kubadilika au nini.
Na mimi nilishakwambiaga, umenielewa? Kwa sasa hivi cha msingi we kukaa na kuanza kutafakari mambo mengine. Maana yule jamaa, si unakumbuka tulivyoenda kumtilia fujo pale? Sasa pale ndugu yangu tumekuwa tunajaribia tu mavitu fulani hivi, tunaonekana hatuna hata akili. Ni jamaa mwenyewe, lakini si umemuona kapanda juu. Jamani, wewe ulitaka ndugu yako mi pale nife?
Yaani kwanza hapo hapo unapozungumza hapo unanikumbusha umejitaa hapa, tumeenda sijui na silaha na silaha, nikajua tutaenda kumnani. Wewe ndo wa kwanza kukimbia.
Ndugu yangu, unajua mtu pale anapotaka kujitetea lazima uwe na silaha. Umenielewa? Jua labda nikienda na panga ataogopa. Lakini ndo kwanza tumempandisha moto yule jamaa ndugu yangu. Utafanya nini ndugu yangu?
Bwana Kizamba, afadhali nimekuona. Maana hapa maana bibi langu mimi alipozi yani.
Kama umekuja na ukwaji tumwagie.
Lakini ana moyo. Maana nisije nikaumwage hapa ukazimia au kanini kaonekana mimi ndo nanili.
Nisikilize bwana Samoko. Sitaki uende kushoto uende kulia. Hem, tuende kwenye point.
Faima mjamzito. Yaani ana mimba.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Kaka, nilikuwa naomba nisaidie hata 200, maana na siku 3 sijala. Nilitoka kijijini kuja mjini. Nilipofika mjini nikapokelewa na dada mmoja. Nilitegemea kuna kazi ambayo nakuja kuifanya, kazi ya sanaa. Ila kazi aliyoniitia ni kazi ya kujiuza.
Mimi shughuli yangu kubwa ambayo nafanya hapa mjini ni kuchimba mchanga. Kwa kuwa umeniambia katika harakati za kutafuta maisha, na mimi nipo katika harakati za kutafuta maisha, tafadhali kama hautajali, naomba tuweze kuishi wote.
Jamani Faima, umesema nini wewe?
Ulivyosikia ndivyo hivyo. Faima mjamzito.
Msubiri, naomba nikuulize swali. Hizo habari umezitoa wapi?
Ameipa mwenyewe Faima. Nimekutana naye kati hapo. Kaniambia rafiki yangu Samoko, mimi mjamzito nina mimba. Mjamzito. Maana sijui hiyo mimba ni ya Kizamba au kuna mwingine pembeni.
Kwa hiyo unavyotaka kuniambia hiyo mimba ina miezi mingapi hivi?
Kwenye tarehe kama 16 hivi inafika miezi 3, kitu kama hiki. Sio poa, maana kamwili yako na naniliu yake ndio hiyo. Kwa hiyo pole baba.
Sawa Samoko, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa. Pole, la angalia.
Nadhani utakuwa na mawazo gani?
Unajua bwana mkubwa, hili jambo pale tutakapolifanyia masihara ndipo tutakapompoteza kabisa. Maana mi najua moyo wako haupo tayari kumpoteza Faima. Lile lijamaa linaonekana litatumia mbinu zake za kumjaza yule binti ili amchukue. Sasa jambo ninalotaka kukueleza ndugu yangu, twende kwa mganga
Kitiba. Kwa naamini sana katika waganga.
Yaani ninachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Waganga ni koma jeuri. Waganga ndiyo flashi kwa kila kitu. Mganga anaweza akamfanya yule jamaa na limwili lake akawa kama kitumbua. Umenielewa ndugu yangu? Kule sasa yule mganga ni kiboko, anatokea huko Kolero. Huyo mganga ndio topu kizaizai katika matatizo.
Sawa, nimekuelewa. Sio kama njegere mbazi, ukienda pale unakuta anauza maharage.
Ndio.
Bwana, tumekuja mkurugenzi.
Ndio.
Bwana Gwiji, tumekuja kwako.
Shida yako najua. Nimekuona tangia mnapotoka. Nimeona tangia mnapotoka mpaka kuja hapa. Na nikijua kilicholeta. Nimeona hapa. Nimeona hapa. Wewe bwana. Una mtu wako, si ndio? Tatizo dogo sana. Mmekuja kwa gwiji wa magwiji. Mmekuja kwa Kalumanzira. Sema Kalumanzira. Sema Kalumanzira.
Kalumanzira.
Sema Kalumanzira.
Kalumanzira. Kalumanzira.
Unataka arudi. Si ndio? Mchawi Kalingira. Mchawi Kalingira. Angalia hapa. Angalia. Angalia. Angalieni hapa. Si ndio huyo? Si ndiye?
Ndiye.
Si ndiye? Ndio huyo. Mchawi Kalingira. Mchawi Kalingira. Itikia Kalingira.
Kalingira.
Mchawi Kalingira.
Kalingira.
Kazi yako ndogo sana. Kazi yako ndogo sana. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Huyu mkeo unapomwona, huyu mpenzi wako unapomwona, huyu mpenzi wako unapomwona, sio akili zake. Sio akili zake. Kuna mtu ambaye alimtuma. Sawa, hajachukua vitu kwako. Vitu ambavyo vilipopelekwa hapo vitu kwa mtu mbaya sana, mtu ambaye majini wanamjua tena amemlipa. Amemlipa. Huyu mwenzie ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya sana. Mizimu ya Kolelo wanamjua. Mimi mwenyewe ninamjua ni nani. Kalumanzira wa Kalumanzira. Hamna mtu yote ambaye anamweza zaidi wa Kalumanzira, wa Kalumanzira. Sema Kalumanzira, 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 Kalumanzira.
Kalumanzira. Kalumanzira. Kalumanzira.
Chawi kaingia njia sizo. Sawa, takupa dawa, takupa dawa, takupa dawa. Unanielewa?
Ndio.
Hiyo dawa nitakayokupa, hiyo dawa nitakayokupa hapa, unatakiwa utafute nazi, utafute nazi iliyokauka, nazi iliyokauka uitoboe nyuma, sawa eh? Ukishatoboa nyuma utaitia hiyo dawa. Tumeelewana? Tumeelewana? Sema Kalumanzira, sema Kalumanzira, sema Kalumanzira.
Kalumanzira. Kalumanzira. Kalumanzira.
Utafuatiza masharti, utafuatiza masharti. Au masharti nitakayokupa unatakiwa, utakiwa kukosa, unatakiwa hiyo nazi ukaivunje njia ya panda, njia ya nini? Njia ya panda. Nyosha mkono, nyosha mkono kwa dawa. Baba pale. Wewe, nataka huyo. Wewe simama na mtu wako, wewe simama na mtu wako, nakupa hii dawa. Mchawi Kalugira. Nyangine namba kidogo, namba kidogo, namba kidogo. Ila usikosee masharti. Sawa sawa, unatakiwa ukishatoboa nazi uitie nyuma, uitie kwenye nazi, njia ya panda, njia ambayo wanapita watu wa kwenda huku na watu wa kwenda huku, katikati ya hiyo njia unaipasua hiyo nazi, unaipasua hiyo nazi ukiwa na nguo moja tu. Nguo moja tu. Sema nguo ipi? Sema nguo ipi? Nguo ya ndani. Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Ukifanikisha hapo, nakuhakikishia atarudi, atarudi, atarudi. Endapo ukikosea masharti kijana, utaumbuka, utaumia, utaumia, utaumia. Utapata matatizo. Hapo nimemaliza. Sawa eh? Nimemaliza. Sema ndio mkuu. Sema mkuu.
Ndio mkuu.
Sema ndio mkuu.
Mkuu. Ndio mkuu.
Malipo, malipo, malipo. Mtarudi. Kwenye mafanikio ndio mtarudi. Mkifanikiwa ndio mtarudi kunishukuru. Sawa eh?
Mkifanikiwa ndio mtarudi kushukuru. Unaanza kutoka wewe. Unaanza kutoka wewe. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Toa kinyume nyume. Toa kinyume nyume. Ndio.
Mganga, nimerudi tena. Lakini mama ulivyokuwa ukiniambia amekuwa vice versa, tofauti na jinsi tulivyokubaliana. Mganga, uliniambia mimi niende nikavunje nazi njia panda. Kila sharti lako nililifuatisha. Lakini cha ajabu kidogo nife mbele ya umati wa watu mganga.
Kijana, umekosea. Umekosea kama nilivyokuambia. Swala lako sio kubwa. Swala lako ni dogo. Hata ukilia haisaidii kitu, umechelewa. Ni watu wakubwa wamekuja hapa. Sije kushindwa na jambo lolote.
Mganga,
Umekosea masharti.
mwanamke ambaye niko naye tayari ameshakuwa chizi.
Masharti nakwambia umeyakosea. Nakuomba uende. Hapa sio msikitini wala kanisani.
Mganga, uliniambia kila kitu nikafanya. Ilikuwa bado kidogo niweze kufa. Umeniambia nende nikavunje nazi njia panda. Watu wamenizonga kelele. Kiwa na nguo ya ndani tu nimeharibu utu wangu.
Unaweza ukaenda.
Sawa, nashukuru. Ni jambo nitamwachia Mungu, najua binadamu.
Hata ukiongea haisaidii kitu. Umechelewa.
Sasa Kizamba, hivi kwa nini usiniweke wazi?
Hivi unajua kwamba tulipokuwa tunazunguka kushoto, kulia, nilikuwa sijajua adui yangu ni nani, ila hauwezi kuamini kwamba William ndio ametoka na Faima. Umaskini wangu ni kama nimeenda kumuuza mwanamke ambaye naishi naye mimi.
Hii sio mara ya kwanza kumtaja sana William. Sikuwa nafahamu kabisa kama anaweza kuwa ni huyu William. Lakini huyu jamaa inawezekana hii ndio tabia yake. Anatumia sana pesa yake vibaya kwa mambo ya kipumbavu. Kizamba, hii ndio dunia. Dunia ina mambo mengi sana. Na hii inakuonyesha jinsi gani unatakiwa uhimili matatizo. Dunia ina matukio mengi sana. Wewe la kwako usijione kwamba ni kubwa, labda watu hawajawahi kukutana na vitu kama hapana. Unajua jana juzi napita mtaani wananinyoshea vidole, nasikia ndo rafiki yake yule, rafiki yake yule, sijui unavunja nazi mabarabarani. Unajua hii ni matumizi mabaya ya nazi rafiki yangu. Matumizi mabaya kabisa ya nazi. Nazi wengine wanazitafuta kwa shida kweli.
Mimi kuna muda nilikaa nikafikiria kwamba niende nikamloge ni vinyange vinyange, lakini njozi na ndoto zangu zimekata. Nishavunja vyungu njia panda, nishakwenda kuroga, lakini sijafanikiwa.
Unafikiri upambane na matatizo wewe yakabili, wewe ni mwanaume. Unafikiri kama limekushinda ni mangapi ambayo utakutana na umri wako ukiwa bado mdogo kiasi?
Lakini si unakumbuka na juzi pia nilikuletea taarifa kwamba Faima ana mimba?
Naam.
Nimejaribu kufanya uchunguzi wangu na kupiga hesabu, nimegundua mimba ni ya kwangu.
Safi kabisa. Hilo ni jambo la kujivunia. Unajua ni jinsi gani sasa unaenda kuwa baba. Na isitoshe wewe nadhani huyo ndo mtoto wako wa kwanza. Sasa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini sasa sijajua kwa William kama atakubali ama atasema ni ya kwake. Unajua hawa wanawake.
Sasa huyu jamaa hizi ni tabia zake za mara kwa mara. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kufikiria kwa haraka haraka, hebu acha tuzungumze naye. Mimi nitazungumza naye.
Sawa.
Hapana, mimi ni mwanaume, nitazungumza naye. Tutazungumza mambo mengine bwana. William. No. William, wewe ni kama kaka yangu. Na nimekuita hapa kwa heshima. Kuna kitu nataka tuzungumze. Katika dunia umeona vitu vingi sana. Umeona jinsi gani watu wanateseka, umeona mazuri, umeona mabaya. Binti yangu William, mimi najua kabisa matokeo ya kuumizwa kwa mapenzi. Jinsi gani mtu unajua jinsi gani maumivu mapenzi yanavyotesa watu.
Kwa hiyo unaumizwa na mapenzi wewe?
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Kuna watu wanafika wakati wanachora hata tattoo kwenye miili yao. Ni kwa sababu tattoo zimeshaingia kwenye damu, zinashindwa kufutika. Wanahangaika, wanateseka na mapenzi. Kuna watu wanafanya majukumu makubwa kabisa, wanafanya vitu vizito kwa sababu ya mapenzi.
Hebu kama unazunguka, hebu nenda kwenye point sasa nini?
Labda nikuulize, kwa nini umeamua kumuumiza mwenzako Kizamba kwa kumchukulia mke wake?
Kizamba kwanza nani? Naomba msaada. Acha nimsaidie. Maskini yule hana kazi. Hata mpeleka wapi mwanamke kama yule? Kuna watu wengine mtu anapata tu kama bahati labda ya kumgusagusa, lakini ana wenyewe. Watu kama mimi.
Kwa hiyo unajua kabisa mapenzi yanavyoumiza watu, yanavyowatesa watu, wanavyoumia.
Kaka, wewe shamba hujielewi, pesa ndio kila kitu. Wewe mwenyewe huna pesa ndio maana unakuja kuja. Kwanza nikuulize. Wewe ni mjumbe, kaka mtu, shemeji mtu au na?
Sasa ni matusi. Mimi siwezi kuwa wifi yangu. Mimi ni mwanaume. Kitu ambacho nataka nikuulize kwamba wewe unatumia jeuri ya pesa kwa ajili ya kuumiza wenzako. Siku zote wewe nakupa heshima kubwa sana. Lakini katika hili nakushusha kabisa.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Heshima unanipa, ongeza hata mara tatu. Kwa sasa hivi ongeza hata mara tatu. Sina shida, ukitaka kusaidiwa na nitakusaidia.
Wewe ni mtu mzima na yule ni kijana mdogo anahangaika na maisha kila wakati.
Sasa nisikilize.
Bwana mkubwa, umetuita katika mazingira haya, umesema kuwa tunaitwa hapa, alafu tunafika hapa kimya.
William, kiukweli nimefanya kile ambacho ulikuwa umeniomba. Mimi binafsi nimeshakusamehe sana. Kizamba, William alisema ameshindwa kabisa kuja kukuomba msamaha. Alitamani sana aje nyumbani kwako akuombe msamaha, lakini alishindwa. Na unavyomuona tayari alikuwa na aibu kubwa sana, ana aibu nyingi sana za kushindwa kufika kwako. Kwa hiyo na wewe nashukuru pia kwa uwepo wako hapo. William, tayari Kizamba ipo kwako.
Kizamba na wengine wote mliofika hapa. Cha kwanza, mimi ni mwanadamu. Na binadamu hakuna aliyokamilika. Naombeni mnisamehe. Ilikuwa na mapito ambayo sio mazuri. Na hata huyu binti hayuko hapa kwa akili zake.
Bwana mkubwa, mimi binafsi Nimekusamehe ndugu yangu, ingawa ulinitisha getini, lakini mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja, kwa kuwa umekiri kosa lako. Ila sijajua tu kwa bwana mkubwa Kizamba.
Unaweza kuniambia nini ambacho kilichoweza kufanyika?
Nilikuwa nikiishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Nimefanya mambo mengi sana. Nimemkosea Mungu, nimekosea nyinyi pia. Mimi kama mimi kupitia njia zangu ningeweza kumpata yote ninayotaka. Na muda wangu sasa wa kuishi hapa duniani nahisi umekwisha. Kwa sababu mimi ndo nilokubali kufanya hivi vitu. Nimeona si vema kumtoa mtu ambaye hahusiki, mtu ambaye hana makosa mbele za Mungu. Nitaondoka mwenyewe. Sitaki kuondoka na damu yangu. Huyu binti mnayemuona si akili zake. Naombeni mnisamehe, na huyu atarudi katika hali yake ya kawaida.
Mimi nachotaka kujua tu ni hali yake itakaa sawa muda gani.
Dunia hii ina mambo mengi sana, lakini kikubwa inaweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kuanzia sasa atarudi katika hali yake.
Sasa bwana mkubwa, wewe unatuambia kwamba unataka kuondoka duniani na huyu mwanamke ndo kama hivi ushampa mimba hii, hata mmea nani huyu?
Yeye atakuwa katika hali yake, atasema hii mimba ni ya nani?
Turudishie mtu wetu tupate kuondoka naye.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, maana hapa kwa jinsi anavyoonekana aweza akaning'inia hata juu ya feni pale.
Faima.
Shemeji, mimi naamini dunia ina maajabu eh? Afu ni mganga eh?
Hili jamaa hili halifai duniani.
Hivi kumbe mambo kweli yapo. Shemeji.
Kuishi kama zamani.